Nani yule running mate wajackoya.
Najaribu kutafuta sauti. Habari ya jioni. Mnanisikia? Asanteni. Kwa majina naitwa Justina Wamae. Mnamkumbuka huyo?
Ule kizungu mingi.
Justina Wamae. Ati kizungu mingi? Uongo.
Tulikuona kwa debate.
Tulikuwa upande wa bangi ile wakati mwingine.
Bas! Wewe ndio kiongozi. Ai, one term.
Asanteni, asanteni Mr. Speaker kwa fursa hii. Asante kila mtu kuwa mwenye ako hapa, na nimesikiza mada na nikakuwa na challenge moja, nikajiuliza niwaulize hii swali. Wale watu wa kutupa shonde town, mbona wamerudi? Watu wa kutupa shonde, simesikia kuna kesi, watu wanatupia ingine shonde, mbona wamerudi? Hamjui? Kwani nyinyi Gen Z?
Chanue tupeleke na mtashi.
Huyo ako karibu na Masai, hebu mwambie shonde ni nini? Ambia Masai.
Hero.
Anajua hiyo. Mbona watu wamerudi? Wamerudi kwa sababu wanatafuta nini? Pesa, si ndio? Sana kutisha, anataka pesa. Kwa hivyo kama hutaki akupake, unafanya nini? Unampea simu, unampea kila kitu. Shida yetu hapa Kenya ni nini, watu wetu? Naona hivi tuko rika moja sisi wote, naona tuko the same age. Tuko na challenge gani? Ukosefu wa kazi, ukosefu wa pesa. Hizo shida zote tutafanya aje? Mimi niliangalia hivi nikaona 2022 ile tulikuwa tunasema maneno ya bangi, hatukuwa tunapiga mtu vita, ilikuwa tunaongea sera. Na sasa hivi bado narudi nasema, mbona kila saa serikali itaka kuchukua taxes inaongeza bei ya mafuta? Wewe mtu wa bodaboda unaumia. Serikali itaka kuongeza taxes inaongeza bei ya stima. Wewe mwenyewe inabidi watu washikanishe stima waibe. Mbona kila saa serikali inarudi tu kupora wananchi? Watu wetu, mimi nataka kuambia kwamba saa hii tubadilishe siasa. Haijalishi kabila, haijalishi nani. Saa hii Nairobi watu wanasema, oh, governor ni one term, ni two term. Lakini wewe mwenyewe unafaidika aje? Unahusika aje na hiyo maneno? Mi yangu ni changa, nimekaa hivi nikasema nikuje niongee na nyinyi ama niwasikize pia, niwaambie kwamba tutafaa tu change direction. Ati serikali saa hii ingesema badala ya kupora wananchi Tullow Oil, ile mafuta wangefanya nini? Si tungekuwa tumepata kazi huko, because wange invest na hizo vitu ambazo zinaleta pesa bila kupora wananchi, bila kufuta wananchi, bila vijana kukosa kazi. So mimi nataka hivi vijana, mbona tunatumiwa kila saa sisi ndio goons, sisi ndio tunatukanana, sisi ndio tunapigana. Sisi tuko na akili na tumesoma.
Kweli.
Ile masomo tuko nayo, mbona hawataki tuitumie? Wanataka tutumie nguvu zetu na kupigana. Kwa hivyo yangu ni challenge niwaambie, hata sasa hivi watu wanashindwa kuoa mabibi. Sababu bibi wanasema nini, anakula ni gold digger, si ndio?
Yes.
Atakula hata nini juu hata una pesa. Kwa hivyo mimi nataka kuambia to move away. Hiyo ndio challenge. Nikasema kuongea one term, kuongea two term, wewe inakuhusu aje kama kijana? Unapata kazi, unapata pesa. Tuanze kuambia viongozi, ndio unataka kura zetu, lakini wewe what is your project? Kama nimeona nani anasema anataka kuwa governor Nairobi hapa, project yako sikuja ambie watu hizi takataka. Tukikuwa na kampuni tu generate power, sio watu wataandikwa kazi na matakataka ziishe. Kwa hivyo mi yangu challenge ni kwamba tujaribu kuuliza swali ya mimi inanihusu aje kama kijana, mimi nyumba yangu inahusikana aje na hizi siasa? Sababu hata leo pewe 500, pewe 200, kesho alafu. Ndio maana unaona watu wa Shondo wamerudi, kwa sababu walikuwa wamezoea kupewa handout kidogo, sasa kazi imeisha, hakuna maandamano, hakuna goons. Hiyo ndio shida inatusumbua. Na mimi nawaambia kwamba hawa watu wote, mimi nikiangalia hapa sioni hiyo rika, hawa watu wanatupanga hizo kazi za goon, hawako kwa hapa kweli? Sisi vijana wadogo. Mimi nataka tu insist sisi vijana wadogo ya kwamba tutakuwa tunauliza swali, inanihusu aje na boma yangu? Inanihusu aje mfuko wangu? Inanihusu aje watoto wangu? Hiyo ndio swali tu ningetaka tu tujiulize kwa kila kitu tunafanya. Na swali lingine tujiulize, mbona hawa wazee hata tukamati, oh, serikali imegawa pesa ya county 15%. Mr. Speaker, hiyo pesa tukiambiwa 15% ya national revenue inafika county, wewe inakufikia nyumbani? Ingekufikia kama ungekuwa umepata kazi. Kweli uongo?
Kweli.
Kwa hivyo mimi nataka tuanze kuuliza haya maswali, ndio kwa sababu hao watu wataenda, unajua kina Biwott walikuwa, kina Moi walikuwa, miaka ilienda wakaondokea. Sisi tukaendelea vile tunaendelea, tutazeeka bila kitu. Sasa hivi nikiangalia labda kuna mtu ako 20 years, ana kazi, ana pesa. Na tusipouliza hayo maswali, tutafika 40 years bado tuna Tunaumia. Na wale wadogo wenye wamefika hapo, wale wajanja wanajuana na wanasiasa, hao ndio tena wakule na wabenefit. Sijui kama tunaelewana. Mnanisikia? Kwa hivyo mimi ni kusema ya kwamba 2027 hawa watu wanapigana mara one term, mara two term. Swali kwa vijana iwe ya kwamba mimi kwa hii hesabu yenyu yote nitaamka aje kila siku for 5 years bila kunipea chakula? Hiyo 2027 2032 nitakuwa naamka aje napata riziki yangu? Hiyo ndio swali nataka vijana tukuwa tunajiuliza. Na nimekuwa nikiwaona hapa na naona mnafanya kazi mzuri, hata ground inaiva. Unajua hata wazee wanakaa hivyo wanaona ni important tukuje ground. Na mimi nasema ni vizuri hata wakuje wasikie changamoto, sababu ile challenge kubwa kabisa ni gani? Hatuna pesa. Ama mko na pesa?
Ah, hatuna.
Ama mko nayo? Mnigawia. Hatuna pesa. Kwa hivyo iwe swali inakuhusu aje hizi hesabu zote. Mr. Speaker, niko na nafasi hapa ni
Yes. Nimesikiza points zako. Unaweza umemaliza ama unaweza endelea? Points zimeisha.
bado ziko, lakini kwa naomba ruhusa yako kama niendelea ama masaa.
Endelea 1 hour.
Unaona wanabunge vile wamenyamaza hivi, wanakusikiza na wanakusikiza vizuri sana.
Endelea tu mheshimiwa, tuko na njaa.
Ndio, Mr. Speaker.
So hata ni nataka tu kupea watatu kama wako na swali, watatu tu, kama wako na swali wakuulize swali ndio ujibu. So naanza na Uria.
Niko na swali hata mimi.
Yes. Wa Burundi wako na swali? Uria, wewe ndio unauliza swali ya kwanza, swali ya pili. Hakuna madama kuna swali hapa. Hakuna madama kuna swali hapa. So na Masai.
Who is this guy? This guy appearing on TV.
Eh?
Video where.
Acha madharau.
Sipendi niulize swali.
So number one.
I have a serious question.
Sisi kama young
Kwa nguvu.
Uria, ongea na
Ongea na nguvu.
nasema mimi niko na maswali kwa madam, eh?
Sawa. Korea. Songa hapo.
Kuja hapa.
Kuja kwa mic, kuja kwa mic.
Na uongee kama binadamu.
Wewe ni mwenyeji. Unajua unaongea sauti ya chini. Ongeza sauti.
So mimi niko na maswali yangu, eh? Nasikia madam anasema 2027 tukuwe na issue zetu based on issue. Sababu sisi hakuna mtu anatuongelelea.
Songa kwa mic bwana.
Tuangalie pahali ile inatusaidia, inatuletea pesa kwa mfuko. Hiyo ni kitu mzuri tuko nayo. Lakini sasa kitu moja pia, sasa mimi ni kijana, eh? Na naangalia leadership. Nataka kusimama MC hapa Njiru, eh? Na kitu moja tunataka kuangalia hizi chama. Unajua pia you cannot go kuenda kwenye kuvie na mna chama. Umeelewa? Na zile chama unapata pia vijana sasa hiyo washaanza kufungiwa. Kama mi personally saa hii kuna chama siwezi access. Na wale wako pale wamekuwa block. Sasa imagine yule kijana sasa ana nini, anataka kuingia kwa hizo chama. Haezi pata. So tutachangeaje? Juu sisi tunataka hii nini, hii 2027 wakiingia parliament ikuwe na new faces. Na hiyo faces tunataka ni ya mavijana. So kama mko na party pia ama unajua vile mfungulie vijana pia vile wanaweza access.
Asante. Wa pili alikuwa nani? Alikuwa hapa.
Mimi ilikuwa mimi.
Sai.
Masai ni watatu. Na Masai huwezi shika namba yako.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi nataka kuuliza madam. 2022 tulimuona akifanya debate mzuri sana na alikuwa sharp sana. Sasa swali nilikuwa nataka kumuuliza kama yeye mama, wakati ule tulimuona alikuwa very bright sana na ameenda akanyamaza kutoka, walishindwa, sijui walishindwa, sijui waliibiwa. Nataka niulize mama, chama yenyu na Wajackoya, sijasikia Wajackoya akiongea, wewe pia sijasikia akiongea. The first day nimeona ukijitokelezea ukiongea. Nataka nikuulize kama wewe ni mama, sababu wewe ni very sharp. Nataka nikuulize hivi mama, 2022 2027 bado unamezea hii kiti ya kuwa deputy president ama bado haumezei? Hiyo ndio swali yangu.
Zero. Suba.
Asante sana. Kwa majina ni Peter Lomai Lao.
Ongea kwa sauti bwana.
Mimi ndio Masai moja niko hapa.
Madam, nimesikia umeongea hapo vizuri. Nilikuwa na swali.
Ongeza sauti.
Masai, ongea sauti.
Ero Thomas.
Hamusikii? Mimi nauliza madam mwenye ako kwa floor namna hii. Madam, umetoka pande ya mlima ama makaskazini?
Wewe umeuliza swali gani? Haona hawa leo.
Hiyo ni swali ya kwanza. Swali ya pili, nimesikia umetaja Kalokol. Kuna mafuta huko. So mi nataka nikuulize, mbona ikuwe ni Kalokol ama ikuwe ni Turkana County ndio umesema ipelekwe sijui nini, iende itolewe sijui mafuta itumike Kenya? Ya pili, umesema kwamba wewe kama ni kijana wa two term ama wa one term, wewe uko upande gani?
Masai.
Kwa sababu umesema umesupport two term na umesupport one term.
Sawa sawa.
Mr. Speaker na wanabunge wenzangu, wanarika, nataka kuwashukuru kwa hayo maswali. Swali ya kwanza ni ya Oria. Anasema ya kwamba chama kubwa zinafungia vijana, na ni ukweli. Kitu naweza sema ni kwamba ukiangalia party politics, chama kuregister Kenya is very very expensive. Kwa hivyo hao wazee wanaangalia nani analeta nini pesa. Kwa hivyo mimi naweza taka vijana, kama unataka kuingia chama, anza kutafuta chama sahi, chama ndogo, uvolunteer huko, uwasupport ndio upate party ticket. Shida ni watu wanataka chama kubwa, na chama kubwa already washafanya nini? Investment.
Chama ni chama.
Kwa hivyo wewe invest na hiyo chama, uingie kwa ile chama. Hata chama ni mingi.
Chama ni moja.
There are 90 ukiangalia ORPP page ni 90 political parties. We chagua ile utaenda, lakini ukienda kubwa jua au wazee watakunyorosha. Number 2, kulikuwa na swali nimeulizwa.
Ameuliza ya kuhusu future yako kwa sababu alikuona na Mheshimiwa Tingiza, huyu ndiye ameuliza Kidero.
Oria namuuliza. Oh, Kidero, sawa. Haya, sasa ya Oria nimemaliza. Kidero anasema hiyo chama, mimi naweza, ule mwenye anaweza jibu swali hiyo chama ni mwenye alikuja hapa anaitwa Lion Heart. Alikuwa ule kijana alisema Heart of Lion.
Ati Lion
Huyo Heart of Lion. Huyo ndo ako na hiyo jibu vizuri.
Roots Party.
Mimi nilitoka huko.
Oh.
Mimi hata si nilitoka ile wakati. Mimi ni kama Sifuna, nilikataa kubebwa. Hauwezi bebwa kama mzigo. Unaona vijana, huwezi bebwa upelekwe mahali. Kwa hivyo kama Sifuna nilikataa kukaa huko.
So ulikuwa unabebwa na bangi.
Nilikuwa nabebwa niende Azimio. Unaona Azimio imeisha, mimi nikakataa.
Oh.
Kwa hivyo siko huko.
Aja ai. Toka huko. Toka huko. Wachana na bangi. Wachana na bangi.
Haya.
Azimio bado tuko gangari.
Masai. Si mimi nimesema ipelekwe Turkana. Ukiangalia Vision 2030 walifanya mapping na mahali Kenya kuna mafuta ni wapi? Ni Turkana. Unajua serikali ina invest mahali kuna pesa. Kwa hivyo kwa mahali kuko na hiyo madini ya mafuta. Kwa hivyo si mimi nimesema, ni serikali ilipofanya mapping Vision 2030 iliona mafuta. Kwa hivyo si ni ku urge serikali ama viongozi wa invest huko.
Hey,
Swali ya mwisho, nimetoka pande gani?
tumeona chama gani?
Mimi nimetoka Nairobi.
Roots Party.
Asanteni.
Hey.
So, hey.
Kiongozi. Yes.
Ulikuwa na swali?
Eh?
Hebu uliza hiyo swali yako.
Swali yangu ni Mheshimiwa Deputy President 2022 hadi saa hii Mheshimiwa, hapa vijana hatuna kazi. Ile thermos inakuanga tu 1000, ndoo ya mandazi 500, unga 500, salad 200. Tunakuomba 3000 ufungulie hata watu wawili kazi. Hiyo ni 6000. Tunashukuru.
Sawa sawa.
Aya, wacha baada ya majibu, wacha baada ya majibu.
Atajibu, tulia hapo. Swali atajibu. Swali ya mwisho.
Asante sana Deputy President wa Wajackoya.
Former.
Former.
Amesema former.
Mi swali yangu nakuja kwako. Tumechagua wamama ambao ni wagavana. Na mimi kama mwanasiasa mdogo kwa majina ni mjukuu wa bunduki kijana Uhuru Kenyatta.
Hey, nani?
Ya kwamba tumechagua magavana wa mama ambao ni wa saba.
Hey.
Tuko na Lamu, Machakos, tulikuwa na Meru moja akaenda, tuko na Embu, tuko na Kirinyaga, tuko na Nakuru, tuko na Homa Bay.
Vijana zaingia hata Roots Party leo.
Is it Taita Taveta or Lamu?
Ni Lamu.
Taita Taveta.
Lamu.
Kwale. Taita Taveta.
Aya, ni Kwale. Kwale.
Kwale.
Kwale. Swali yangu inakuja hivi. Kwa hao magavana ambao nimekusabia hawajatudhirisha na ile kazi ambayo wanafanya ambayo tuliwapea kama wamama.
Kwa sababu ukienda katika kwenye hizo kaunti bado kilio ni ile ile. Je, hii nafasi ambayo tunawapea kama jenda hii ambayo tunapigania jenda muingie pale, je, mko na mmequalify kufanya kazi yenu au mnabebwa tu na hizi hao wanaume?
Kama Kisumu kwanza niseme pole, niliona ulikuwa umetishwa pale State House. Wameacha kufuata.
Ah, wameacha.
Ako na pikipiki yake hapo saa hii.
Hiyo swali umeniuliza ya maneno ya vijana wajipange, lakini tutaangalia na bwana spika. Hiyo maneno tutaangalia. Nafurahia hiyo kidogo kwa sababu niwaambia mimi ni rika yenu, si ndio? Hizo shida zenye tuko nazo pia mimi niko na hiyo rika.
Kweli. Wewe sio rika yetu. Wewe ni kiongozi. Deputy President rika yetu.
Si kimapato. Si kimapato, kimiaka.
Kwa hivyo mtakubali, hiyo yenye itakuja mkubali tafadhali.
Asante.
Na nitarudi tena na tena. Mtakuwa mnaniona mpaka mnifukuze.
Asante.
Swali la mjukuu wa Kenyatta.
Kijana Uhuru Kenyatta.
Oh, kijana Uhuru Kenyatta. Mimi nataka kuuliza, wamama wamesema ni wangapi? Ni 7.
Mr. Speaker, swali.
Wabaki 6.
Swali.
Na hao, okay, 47 minus 6 ni 41.
Sawa, acha amalizane hiyo.
Mbona ulizi wanaume pia wameangusha? Kwa hivyo kumaanisha wanaume pia hawana capacity. Ile kitu nawaambia ni kwamba tukianza kuuliza swali ya governor, governor akikuja sio kukwambia ati oh, kama watu walifanya Igathe aoshe choo Nairobi, mnakumbuka? Polycarp Igathe ni mtu amesoma, captain of industry, lakini alikuwa anaosha choo. Next time governor akikuja, muangalie hivi mwambie, sasa governor unataka kiti. Hii Jacaranda, sisi vijana hivi ni kazi gani tunaweza fanya?
Usiruhusu huyo mtu apite hapo.
Uko na project gani? Unaona kukuwa na project ya serikali wana initiate, mtakuwa mnapata income generation, si ndio? Kwa hivyo swali ikue, ule mwenye mnapea kiti ako na ubongo ya kuwapatia vision ya project. Tuko pamoja?
Swali.
We, Omosh, rais utaongea.
Swali.
Omosh uko na swali. Omosh ndio wa mwisho.
Asante sana, asante sana Mr. Speaker, moja kama 1 hour. Swali yangu kwa deputy aliyokuwa aliyotaka ama
Ha? Aliyo. Aliye. Aliye, si aliyo. Kuna
aliyo
Aliyekuwa anataka kuwa deputy.
aliyokuwa aliyetaka kukua na akakuweko.
Hey.
Swali yangu inakuja hivi. Ni njia gani wanataka kutumia kutoa William Samoei Ruto 2027? Ya pili, amesema yeye ni hustler, Omosh ni hustler, Spika ni hustler, sisi wote ni hustler.
Viboko.
Je, tutatoa Ruto? Ndio swali yangu.
Sasa madamu hajaingia sawa sawa. Wewe ni mwanasiasa.
Omosh 1 hour. Omosh 1 hour. Wewe unataka kukua hustler miaka yako yote? Si huyo mwenye huyo aliuza.
Oda, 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 oda.
Wewe, hawa kiku, yaani ukufe huko.
Omosh unajibiwa hapa hivi.
Omosh 1 hour. Huyu si amesema alikuwa hustler akauza kuku. Mbona sasa asikusaidie wewe hustler uuze ng'ombe? Sasa kufikisha hapo. Mimi nataka watu waone, asikuache. Sasa wewe ni hustler lakini huna hizo kuku. Wewe uko na hizo kuku zake?
Kuku shilingi 200.
Hauna.
Ina depend kuku gani?
Hauna hizo kuku.
Ana.
Mtu akikuja kuambia ni hustler, Bwana Spika,
Hawa ni Wakongo wanauza kahawa hapa.
Oda, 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 oda.
mtu akikwambia ni hustler na akwambia alianza na kuku, mumwambie akusaidie ukuwe na nini? Na ng'ombe ama mbuzi, si ndio? Kwa hivyo swali ni wewe unahusika aje?
Si mimi natupea mayai.
Wewe kama kijana unaweza, inanihusu aje hizi siasa? Isikuwe wewe ni goon, isikuwe wewe ni wa kutumiwa kupiga watu town. Wewe unataka kukua kujikimu, kwa sababu in the next 40 years vijana wetu watakuwa wanakuja hapa. Unajua Spika, wewe unapenda hapa, lakini mtoto wako labda hapendi. Kwa hivyo tufungulie watoto wetu other opportunities.
Bana.
Ni sawa? Haya, wacha nimalizie. Niona bwana Spika ananiharakisha.
Sitaki kuharakisha.
Masaa.
Unamaliza.
Haya, wacha nimalizie sababu ya masaa. Sasa mnaamka mapema kwenda job. Nimekuwa nikiona pia mko na football team. Mko nayo ama mna?
Iko.
Ni yenyu. Bunge FC.
Bunge FC.
Sawa sawa. Mimi nitaangalia ile tu niko nayo na nikipitia Miss Bwana Speaker mtafikiwa na mchango wangu kwa hiyo.
So, Mheshimiwa, asante sana for your visit.
Mheshimiwa.
Na mimi ndio speaker. Na hao ni members. Na tuko na rais. So rais ako hapa, atakupea vote of thanks. Rais, karibu.
Asante sana.
Songa. Asonge mbele kidogo.
Asante sana. Bwana Spika, japo umenikata kidogo, lakini utaniruhusu kanda hii nirejeshe nyuma kidogo niulize swali moja ama mbili.
Yes.
Madam Justina, tumekusikiza katika ulingo wa siasa uchaguzi uliopita, na tumeona kama wewe hapa nimesikia ulitoka Roots Party, ukatoka Azimio, na kile ambacho mimi nakifahamu ni kuwa natumai huenda sungura atamuua ndovu kwa kupanda juu yake ndovu, bali si kwa kuenda chini ya ndovu, kwa sababu ndovu atamponda kwa kumkanyaga.
Swali imetosha. Mr. Speaker, utoe Vihiga.
Unadhani kutoka kwako katika vyama hivi vikuu vinakuongeza umaarufu ama vinakudunisha kama mwanasiasa? Kwa sababu kwa kweli umesema wewe ni mkulima mdogo na wale tayari washapata umaarufu. Ni mbinu gani mpya ambao unakuja nayo ambayo utatuuzia sisi wenye upungufu kama wewe tukuwe na uwezo ya kupiga wale miamba ambayo tayari walishakuwa washatengeneza siasa? Cha pili, wakati mulikuwa kwa siasa tulihisi ya kwamba mioto yenyu haikutufikia kwa ground, particularly wakati ulikuwa kwa Roots Party. Roots Party tulikuwa tunaona kwa campaign hapa Jacaranda, season yote ya campaign iliisha kabla hatujaona Roots Party hapa kwa ground. Je, ni mbinu gani mnakuja nayo ya kuhakikisha kwamba nyinyi wanasiasa wadogo ambao wanatujali sisi mtakuwa mnafika kwa ground chini? Asante. Maswali hayo tu kabla nimalize.
Bwana Rais, asante kwa hayo maswali mazuri. Na niseme ya kwamba nasisitiza, nilitoka Roots Party lakini sijawahi kuwa Azimio. Nilikataa kupelekwa Azimio. Let me correct hapo. Lakini umeuliza swali ya kwamba ukitoka vyama vikubwa utaweza kusurvive vyama vidogo. Vyama ni wenye wako ndani ya chama. Kama nyinyi hivi naona mko na numbers mingi, mngekuwa mmechagua ile chama mnataka, na si kubwa, hata hiyo ndogo ingekuwa kubwa. Kwa hivyo challenge nawaambia, sisi wenyewe ukisema ati vyama vidogo havikuji ground. Mnajua siasa is very expensive. Ukweli ni watu wakubali kuvolunteer, kusacrifice, wanaingia hivyo vyama ndio unapatia hiyo chama umaarufu. Lakini sasa ni mbinu gani? Wacha niseme mimi, si sisi, mimi kama Justina Wamae naangalia. Ndio maana nimesema sasa tuachane na maneno ya one term, tuachane na maneno ya two term. Swali ile nyeti kabisa Kenya ni tuta create aje wealth ya hii nchi? Tuta create aje ati governor akikuja kuomba kura asikwambie ati oh, nitaleta maji, nitafanya hivi. Ukiangalia kila mtu Kenya anaombaga kura anasema nitaenda kuwaletea. Ni nani huyo alitengeneza hiyo pesa? Hiyo ndio swali nawauliza. Tuanze kufikiria kwamba tukiamua national cake, hii keki ni nani alipika? Ama labda hata hii keki iliisha kitambo, na maana watu wanapigania rasilimali zetu. Tunafaa kujiuliza kama nchi, tunataka ugali ama keki? Ndio wapishi wenye wanajua kupika ugali wakuje. Kwa hivyo to move away from spending pesa to creating pesa. Ndio maana sisi wenyewe hata hii economy iweze kutufariji. Sasa hivi unasikia mpaka madaktari hawana kazi, mahospitali hazina pesa, kwa sababu serikali inasema 44% inalipa deni, hii ingine inalipa mshahara, makampuni zinafunga. Kwa hivyo kazi ya serikali ni ku create environment, biashara ziweze kunawiri, vijana wapate kazi, na vijana wakipata kazi nao watu watalipwa mshahara, maisha itaendelea vizuri. Kwa hivyo ni mbinu yangu saa hii si kuspend pesa ya serikali, ni ku create wealth ile ambayo itatukimu sisi as 55 million.
So rais, malizia.
Asante sana Madam Justina. Ombi langu ni kuwa
Hebu kaeni tu hapo kwanza. Siingie ndani sasa.
ili lisiwe mkutano wako wa kwanza ama ugeni wako wa kwanza hapa Jacaranda, kwa sababu kile ambacho nimeona kinasambaratisha vijana kuendelea ni kutokuwa na hekima ama lack of knowledge. Wengi wetu tunapotea kwa sababu hatuna information. So when we create this kind of platform, we encourage you to walk all over the country so that we educate these youths and we tell them what is best for the country, but not what is best for the politicians. I think for some time, quite some time, we have been looking for what is best for Raila, What is best for Ruto, what is best for Mudavadi, but then we forget what is best for us. So I think the first thing we need to ask ourselves, what is best for us? Sitakuwa na mengi. Shukurani kwako za dhati, isiwe mara ya mwisho ama ya kwanza umetutembelea, iwe ya kwanza na zaidi na zaidi, na mtengeneze platform kubwa ya kuelimisha hawa vijana. Asante sana na Mungu awabariki.
President ameongea.
Rais? No. I think mgeni wetu.